Na madeni amekopakopa mapesa huko kabisa, alafu akaweka hizo pesa, anaambia watu walikuwa na wakopa 50,000, 200, 150, 30, anawaambia wanaandika agreement eti hiyo pesa watalipa in terms of land, like ati anawaambia eti ako na hiyo land yake ya 200 acres, so walipe deposit, eti anauza land 1 million. So most of the people that she conned na akachukua pesa kwao walikuwa wanampatia pesa based on the fact that wameandika agreement ya kuuziana land na watalipa polepole na wametoa deposit. So what happened is that she did not show up to sign the part of the agreement even after she was sent for the money. Na wale watu walienda waka find out land haiwezi kuwa subdivided.
How to obtain it? Ah,
Anacheza na watu Kenya.
Yep.
We?
sasa wale watu walinunua shamba kwao wakiwa na Emachichi. Mnakumbuka Emachichi na Lady Jacqueline wakiuza mashamba?
Any of you, nimewambia kama kuna mtu yoyote kwa TikTok ame.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Mbaya sana.
She is my favorite. Guy. Chakula ifiki guys. Nataka muone vile hiyo chakula ni tamu. Rachel, acha kunilenga. Mama Sia, unasemaje? Sijaona comment yako, labda iko filtered. Siwezi ona, labda iko filtered. Nimemiss bibi wangu, nimeshare live. Ako live, ako awake kweli, amelala. Amelala. Ah, amo. Hiyo ni chicken biryani. Chicken biryani guys. Yeah.
Sawa.
Chicken biryani.
Watu wa US, sawa,
Oh, sorry, sorry, sorry. Sikujua niko umeweka simu hapo.
watu wa US waamke.
Watu, ama umeamka?
SCK hi.
Oh, umeingia mboka?
Nimesikia siku ama
Sasa hivi saa 8. Napenda ifungue hapo.
Si tamu.
siku anaweza nipiga ngoto.
Amka unitafutie. Ati unaongea kwa umbali.
What's na food?
Nani? Niko next gen.
Ndio hiyo food.
Tunakula lunch ndio niingie job.
Yangu inakuja, yangu bado haijakam. Yangu haijakam bado.
Rachel, wacha uchoyo. Karibu.
Hapa hakuna kitu hao wanafanya. Ni kukula wanakula. Mali ya Waamerika. Kwa nani ya Malsonko.
Ewe, hakuna chai. Acha niwarudishe tu kwa Sharon akikula biriani.
Sasa mimi nakula ndio niingie job. Nitakuwa mzembe kwa hiyo kazi leo. Na nafaa kutengenezwa kucha. Kesho tuko na event. Ai, kwani ni kienyeji? Kesho tuko na event ingine kubwa sana. Kuna event ya iko KICC na Don Palace wako invited, so lazima nikuwe hapo. Kenya wana tomato. Tomato, tomato.
Milele mimi na wewe. Okay.
Codex.
Milele mimi na wewe. Sitaki mwingine.
Jirani, angalia kama bado mlingoti iko ama imeenda jameni. Unaweza ihamisha iende kichwani. Ndugu, chungulia, confirm.
Nasikia inatolewangwa kwenye iko inaletwa kwa
Confirm. Eh, unaipata kwa forehead. Confirm ndugu, confirm.
kwa forehead.
Baba confirm. Confirm.
Boscan, usishtuke, mimi sikukuroga, nilikula pesa Boscan, hata usiwe na stress.
Thank you, Mariam.
Nilikula tu pesa Boscan, sikukuroga.
Ewe Mungu wasamehe.
Basi warogeka huyu.
Lakini hawa wengine tumefanya kweli, tumeroga kweli. Hawa wengine tumeenda kweli tukaroga kikweli kweli tukiwa na wao. Lakini wewe kusema la kweli nimefanya kutumiwa pesa na huyo mama nikuroge umpende.
Mm.
Dai.
Ni
Boscan, sikufichi, mimi nimekula 60,000.
Lakini kama
Kama mama uko hapa, huyo mama kama uko hapa, mimi siogopi. Ni ile pesa yako nilikula, sikuroga Boscan, nilikula.
Wow,
kaa na watch nikaa tuna watch movie
Nikakula pesa.
Sikiliza, ni yule, sikiliza kwanza, ni yule mama ambaye alikuwa anajiingiza vidole.
tai.
Yule si unamjua Msomali?
Eh? Alikuwa ananyonga na sauti ya Boscan ama na sura yake?
Anampenda Boscan kufa kupindukia.
Eh?
Sasa kama alikuwa anampenda Boscan, mbona alinyonga na yule mtu mwingine sasa?
Na ni mama
Ni nani tunaongelea jamani, Monsa niambie.
Ah, mara wacheka wewe.
Ah,
Si mtu ambie tumalize hii story.
tuna float mimi na Mene.
Sasa sisemi, wacha nyamaze tu.
Mwandikie kwa inbox.
namtumia video. Lakini acha niwaambie tu kitu kimoja. Mimi nitawaambia tu kitu kimoja.
Sasa mahali nikuulize
Monsters ongee.
Nyinyi matiktoka wa Nairobi, matiktoka wa Nairobi, mainfluencer wa Nairobi, mwenye mnajifanya nyinyi ndio mastaa.
Amali,
Ustaa wenu mnakuja kuupata hapa Mombasa, tunawapeleka kwa mababu, munapata ustaa, munatuona hatufai. Hata tukiwatumia friend request, amutuwekee friend request. Mkikanyaga Mombasa munatuma kwa Amal na mko na madharau. Madharau yenu itakuja kuisha.
Amali nikuulize, ni Boscan peke yake alikuwa yuarogwa ama kuna list ya watu wale wa kurogwa ama tu wale wengine ni wa?
Mbona Dula unababaika? Kwani ulikosea nani?
Sijakosea mtu hata.
Ah, basi relax.
Dula una sauti nzuri mashallah.
Mpaka ametu.
Boscan hakuna kwenye anaenda.
Ngoja nimshie arudi tena.
Amedrop.
Ama ngoja ni mcall.
Ametense. Kwani pia anaogopa waganga? Sure.
No, haogopi Boscan, haogopi.
Ameenda rudi na ile nani akaunti yake nyingine.
Ya, haogopi. Si anafanya tu ile jokes.
Ati mliroga simu.
Umeogopa bro?
Aogope nini?
Nikaa na watch movie ya Nigeria.
Menezi hata wewe
Next ni meme. Next ni meme.
Chunga, chunga kijana.
Hakuna mtu si mnajifanyanga Dula unaongeleshwa na Amal.
Dula.
Amal Dula shaingia baridi.
Sijui wacha.
Dula.
Leo ni Ijumaa
Bro, si wanielewa bro, Dula.
nakujua.
Na unajua nashindaga mabaharini kule mimi nikimwaga mambo zangu.
Mi najua hata leo tuenda kuosha nuks.
Unajua hata leo nitakuwa pale baharini kwa mambo zangu.
Najua.
So wakati mimi najitolea usiku wa manane mimi kwenda mabaharini pale katikati ya mabahari kusababisha watu wakuwe mastaa ama wapate mabwana kutoka nje nje huko, wakifanikiwa tunakuwa hatuna maana. Dula, Dula leo nitafute. Leo mimi niko hapo.
Lakini hebu niwaulize, hebu wache ngojeni niwaulize kidogo tu.
Yaani mnaamka. Hey.
Hii ni marketing ama ni nini jameni?
Ya nini?
No, ni ukweli Berry, it's true. Si anasema anatuma video kwa Boscan.
Tafuta nyota Beri. Watu wanatafuta nyota.
I will send you the video.
Watu wanatafuta nyota Beri.
Nyota.
Beri, kuna mtu labda hapo anakukufia na ujui.
Ah, Beri wewe ushiki rada.
Kuna mtu hapo labda anakufia monster na ajua atampata aje monster.
Eight.
Anamkanyagia.
Jameni, hii ni kama Nigerian movie.
Unakanyagiwa my bro. Kama mtu yuko hapa anakupenda najua atakupata aje.
Hapa yaweza. Hebu mnikome. Hawa wanasema turogee huyu Beri. Hebu mnikome. Nikomeni. Hebu mnikome.
So mnaamka katikati ya usiku kwenda kutafuta nyota baharini.
Baharini.
Tunasaidia rafiki. Mimi by the way hata akikwambia mi I'm good at heart, eh? I'm good at heart, I'm helping people. Though watu wananiita mchawi hapa kwa TikTok. Nimekuwa na mess kubwa. Zile watu wamesababisha ni believe ni mess zenye nilikuwa nazo nzito. Zenye ilikuwa hata wewe ungekuwa nao ungechukua tu sumu ungemeza. So watu have been helping them in many issues, eh. Na kanyaga kwa bahari, sitaki kujua nani ananiona, na mtu mambo yake inaenda sawa. Mtu anakudanganya nikifika huko.
So unaenda goodness kwa baharini usiku.
Tuulize Dula. Dula ananionaga.
Ndio kila kitu naye Roach. Ah, Roach uko wapi?
Kumbe majini ya Mombasa inakuanga ukweli. Guys,
Bahari ndio iko na kila kitu.
ala, mimi nimewacha. Mimi Costa munioni huko.
Asi tunakupeleka na Mene Septemba. Mkitaka kuwa tajiri kujeni huku.
Mimi huko munioni. Ala. Hey. Heri niende Kitui.
Watu wanatafuta nyota na lazima lazima.
Kitui ndio kwetu.
Waambie Amal, watu wanatafuta nini nyota na lazima lazima.
Kitui ndio kwetu.
Sasa nikuulize Amal, ati umesema kuna ma celebrities wangapi popular TikTokers wangapi wamekuja kwako wapeleke baharini?
Niko na matiktokers 13.
Ala.
Na nimewapatia tu guys, nimepatia watu waliniahidi mwezi wa 4 22nd, sijaona, na nawaona hapa wana prosper.
Wenye nyota yao inang'aa kabisa. Wait.
Nimepatia tu hapa mpaka tarehe, yani tuseme mpaka end month. Haki ya Mungu tena najawaambia nitakuja waanika hapa, hakuna polisi utanipeleka, hakuna mahali utanipeleka, na nitakuanika hapa. It's my right, nimekuhelp na hujanilipa pesa yangu.
Amal, umesema
Amali, umesema Nyakwara alikuwa kwako wiki 2.
Nyakwari yeye amekuwa kwa upande mwingine, wewe usinipigie Nyakwari kwa mkono.
Amal, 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 naomba Amal,
Wamekuahidi pesa kama
Nyakwari amekuja kwa
naomba Amal, naomba kuroga comment section ni pesa ngapi?
ngapi Amal? Amal, kama pesa ngapi umekuahidi?
Amal, nirogea watu comment section wote. Kuroga comment section ni pesa ngapi? Wao wanasema comment section ni pesa ngapi? Kwa jumla niambie.
Hii Berry, hii comment section, hii comment section, hii comment section ilikuwa ikinisema vibaya sana wakati mimi nilikuwa nimewekwa mpaka
Niroge comment section ni pesa ngapi? Comment section yote. Yes, yote. Nataka unirogee wote, nipe
Waroge, kwani
wote.
quotation, nipe quotation.
Sasa unamsikia kamati ya roho chafu.
Amal, nakuuliza wamekuahidi kama pesa ngapi hizo?
Waliniambia wakienda watanipatia mimi 100,000.
Okay. Na umeona wewe wamefanikiwa wao, nyota zao zimeshika.
Yes, sasa kama unatibiwa na one bob, unatibiwa na five bob na unapata nani kote mmeenda unaniambia wameenda sijui kwa wapi, wametoa malaki ya pesa, malaki ya pesa wajafanikiwa. Hapa ametibiwa only na yani shilingi ya maana, kitu shilingi moja, na wanasaidika. Wanapata mawazungu kutoka huko, wanakuja wanakuwa pepula hapa, wanatembea na mabosi, mabosi hata mjui, wanakuja hapa tap tap desk, watu wanakuja mpaka koroga comment section, mtapiwe tapiwe comment section, mnarogwa. Acha nawapatie siri, mnarogwa mtap tap na mnarogwa mtume gift.
Mi najua ya gift nayo ni lazima wanarogwa.
Hata magifti zinarogwa, Rochi, ni kweli magifters.
Comment section tapa tapas. Tapa mimi ndio nawaambia tapa tapas mnarogwa. Mimi ndio nawaambia mnarogwa rogwa, mtaptapa, muna kazi ya kufanya, mnakaa mna tap tap.
Amali hizi stori za jaba bwana.
Zinafaa tumekaa hapana hata hatufiki 1100.
Misti,
Mbona hujaroka wa minutes?
Si ndo nashangaa hata mimi ndawaroga hata wanitapi.
Amenez hana pesa, hana pesa, hana nyota.
Tuko 2 plus 2 point, lakini tapas wamefikisha hata ifiki 50.
By the way, unajua nini?
Roka.
Mimi nimesikia hiyo part ya nini video nikaamini by the way.
mimi niko na video, niko na ushahidi.
Alikuwa sasa kwa hivyo alikuwa amekaa chini na amebeba kuku.
Ya video hiyo address, hiyo address. Unajua mtu kupata address yake sio rahisi.
Mimi niko na video, niko na video ya matiktoka kwanza wawili mwenye nimewachukua hivi live.
Si ni video ya kutumiwa dawa with the one.
Mkiroga
Alitumiwa address na kumbe dawa.
wacha kutumia, wacha ya dawa. Sasa kuna ile ya wale ya matiktoka wako hapa,
Wakubwa matiktoka.
na niko na video namtumia Boscan. Boscan atakwambia Monster na Berry na
We,
Sawa.
Menas, natuma hapa hapo.
okay.
Boscan ndo atawaambia who is that. Haya, kujeni kwa TikTok munianike, mtafutwe juu mimi natuma kwa Boscan.
Hii chai sitanipita leo Rochi.
Boscan akiwatumia msijelipe.
Hmm?
Hii chai itanipita, itakuwaje ndani ya ndege bwana?
Hata hiyo flight ya wana wa shua alikoma.
Nitakuwa imenipita. Mimi napenda chai ikianza niwe hapo juu kwa boss yangu.
Nitakurekodia Monster.
Sipendi chai, sijui tuangalie, sijui recaps, no, if I napenda nikuwe hapa.
Lakini mbona comment section mwache kusema ni jaba. Mbona wanasema ni jaba surely?
Hata mimi nafikiria stori za jaba.
Ni sawa.
Comment section ni ukweli. Nyinyi hamjui.
Poleni, wacheni nichukue simu.
Aliyosema moja yule ya yule mama yule, mimi nilikuwa naijua tayari so.
Hiyo kwa P3 waendei. I'm telling you.
Hakuna atafanya, no fanya, no nothing, na atakayeumia ni Ana.
Hakuna kitu atadu.
Ana ndo ataumia.
Sandra needs to be pushed to do something. Kwa reluctant.
Namba yangu ingia inbox nitakupea Rahabak. Ama napata namba ya Ana
Ana,
mwenye ako naye.
Yeah. Nane, Midawan unaweza pigia Ana?
Si ni Ana ndo mwenye ametandikwa.
Inbox Midawan hapo kando.
Ai, ah ah. Hapana.
Utaki namba ya Ana?
Mwanike nini?
Roach
Sasa juu unataka sasa tuongee na Sandra.
uchukue tu namba alafu mcall. Si
Mi unajua sipendagi kucall watu.
Ama mtu mmoja kutoka kwa comment apande hapa apewe hiyo namba. Ampigie. Kama takupigia na panda hapa juu. Umwambie
Mistisi umpigie.
wewe ndio ni ndio nirogwe sitaki.
Ona, mtu apande akuja mpigie direct call, mimi siwezi nikamcall. Aseme Sandra anipigie.
Mtu mwenye ako Kenya lakini yes, mtu mwenye ako Kenya apande. Juu mimi sina hata namba.
Ay, Amal, si umpige wewe mwenyewe ana, umpige wewe mwenyewe.
Nipe. Okay.
Mwambie Rocha na umuita Sandra.
Wachukui namba, wachukui simu, hawachukui simu
Ah,
Eh.
yake.
Aleko, wacha tumpandisha Aleko. Aleko anasema ana nini? Aleko baby, hata sijaangalia inbox nilisahau, nililewa jana nikalala. Pole.
Haya Lego.
Ni 21. Hai.
Haya, mupe mwandikie Amal, mwandikie Lego namba apige.
Nipige na simu nyingine ama nisipige na yangu tu?
Piga na yako tu, haina shida. Unajua Sandra tunamtafuta Sandra juu kulikuwa na kesi inaendelea.
Kia.
Sijui kama umefuatilia hiyo kesi. So namba ya Sandra iendi through, I think 'cause nini yake phone yake imezima.
48.
Ungemuinbox tu nani Amal, pengine hataki namba yake ijulikane.
Sasa mimi nitamuinbox vipi na namba yangu ni moja, simu yangu ni moja.
Ona, click kwa hii profile yake alafu ende kwa message.
Ntarogwa na nani tena? Mimi mwenyewe mchawi. Tafuta bangi before nipige. Bangi ishikwangi na madawa.
Okay, Lego na hii bangi yako. Niwe. Unanimaliza. Unanimaliza. Unanimaliza.
Hawa comment section wa menace.
That wig. You're muted.
Umemute unmute D.
Nimechoka guys.
Umepata TD?
Umemute D. Ulipata TD? Diana ajui kama amemute, si ndio?
Guys, wacheni
Mhm.
wacheni ngoja nichukuliwe alafu nitafute TD because I want to.
Sawa.
Haki leo nimechoka, wache tu nisiwadanganye, nimeyol kabisa, kuchoka, kuchovu. Yeah, I am fatigued today. I am for sure. Wait.
Niko completely si ninaenda kukula breakfast. Na leo ujue ninaenda kukula vizuri, naenda kukula vizuri juu mkumbuke,
Tunaenda kula?
mnaona nimechoka, naenda kukula vizuri juu, so sijui nitakula lini next.
Ah,
Na hii ni wig wenye wanaiangalia hivyo ni wig eh. It's a wig. I'm tired, guys. Hii ni wig ni ya human. I can turn it into anything.
unakaa tu kucheka. Imagine it is showing.
Nimelemewa leo guys. Today niko pabaya. Nakuja haraka kujichukua, what the hell. Sitakangi mtu mwenye anakaa nini kuchelewa kunichukua. Okay, there you go. Nimekuja. Thank you for coming.
Lynn, check your WhatsApp.
Okay.
Kama kuna issue na Beauty, go and address it huko. Ati unasema uko na private issue na Beauty. If you want to have a private issue with someone, you call them. You don't come on a public forum to want to talk about it.
Or she could have as well waited for her saa zile ako peke yake hapo juu apande aseme amwambie nataka kuongea na wewe.
Yes. Lakini umeona amekuja huko nini? Amekuja kwa comment section akachange the whole narrative. Anasema eti ati mimi niko afraid of her. Niko afraid of who you? You idiot. Mwenye unakuja hapa kuparade jina ya mabwana zako na watoto wako kwa TikTok ili kuprove a point. Kichwa pomblo. Usinilete ujinga. Hizo ujinga uende ukauze huko, hizo sera za ujinga ende uka, who is a more of an idiot than you? My husband, I'm married. Ay, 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 ay. Who still whitewashes men like that? Apart from women with low IQ. Kama wewe. You can exist on your own without your husband being an identity that you work with. Empty head. My husband. Women who are defined by men. Yawa. Haya, usichukie. Mimi niko kwa ligi ingine tofauti, umesikia? Raura. Finance, deficit, GDP, Kenya debt. Who you think who cares about those things? Huh?
Thank you, Diana.
Go and open your live. Uende ufungue live yako. Ukipenda uende kwa CNN ama kwa BBC. Taka taka.
I am tend to believe that she was not here after Beauty. She knew what she was doing.
She wanted to, you know what she's been doing?
What?
These are people who shop for platforms and are looking for people ili wakuje walipe pesa kidogo kidogo kwa ma platforms. That's what she's doing. She can't exist on her own. She can never talk about her agenda without the help of other people. Hawezi. So ana shop for platforms, anatafuta watu wenye wanako vulnerable, anawapatia tu pesa tudogo tudogo, anawa promise heaven. That's what she's doing. A woman who takes advantage of people on this platform. Ati, oh, give me your stories, I'll document them.
Hapo acheni nione akifungua, amesema anafungua
Ati, oh, please.
Well, she's at the wrong
live.
Afungue live.
place. She's at the wrong place.
Oh.
Angekuwa shafungua hata kabla ya kuja hapa.
Ukitaka viewership ya hiyo live yako, mention Diana Rose, utaona watu wakikuja. Because I matter. Umesikia? Fungua live na uweke picha yangu hapo kwa background. Uone vile watu watajaa. Ndio ujue kwa nani ni voice hapa.
Alikuwa anataka kitu ya kuongea ndo akumention, si ashapata, si atasema alikuja hapo kuongea akaokota kuokota.
Exactly.
Watu si wajinga bana.
Bas, sasa umepata relevance. Anza campaign. Nimekupatia nguvu.
Fungua live uweke picha yangu huko nyuma ama nikutumie? Taka taka. Milreka chieth.
Na kwende huko unaweza conversation zake za takataka.
Hata amebeba malaana, mtu baada ameweka mafriji za wanawake wenzake, ameweka mafriji na macherehani, masufuria za wanawake wenzake ameweka juu ya deni. Laana. Laana, proper laana.
Huyu hata alikuwa amejipanga, niko sure kuna mtu alimwambia wacha sasa nitokeleze hapo hivyo kwa Beauty nione vile kutakuwa. Hiyo ni kitu mpaka hata ashaambia mtu.
Shauri yake, who cares? Nani anajali hii takataka? Siende kwa watu wenye wanampenda huko wakamlambe matako. Me, I don't care about what she does. Exactly. Exactly, Sabrina.
But for somebody who's running for presidential, she has so much time to bicker and fight on TikTok than talking to her people wenye watamvotia.
Huyu hata hana watu, watu wenye wako nao wana ride on her because wana expect something. It's not like they are genuinely with her. They are after maybe money or whatsoever, but they are not into her.
Ati I want to speak directly to Beauty. Ni kama kuingia kwa nyumba ya mtu alafu unasema unataka kuongea na bwana yake. Hey,
Unakuja kupigana vita na baba wa nyumba na unaambia
the audacity.
Na ati mtu asiingililie,
bibi na watoto wanyamaze wasiingililie.
Ati na mtu asiingililie, na mtu asiingililie.
wasiingililie. And this is between me and her. Between you and, kwani mko hapo wewe na yeye peke yake? Are you crazy?
Haki, can you imagine?
That's disrespectful, by the way.
Nadhani yeye ndio nani atoke from nowhere anakuja, nadhani yeye ndio kusema huku akasema mali huo yuasema.
Na sasa mkae ati sasa ukae hapo hivi kwa platform akiwa hapo anaongelesha Beauty anamkosea heshima ati tumesimama ati si tumemute akiendelea. We, go and show your power.
By the way, from the look of her tone ni kama ikuwa kitu mzuri. Huyu anasema isingiliwe.
Of course.
It was not something like positive.
Of course, yani unajua ameudhika because her mission has not been accomplished.
Akwende huko.
That is the pain.
Akwende huko hatuna kazi yake.
Mission is not accomplished. Na hiyo ndio imeleta shida. Unbelievable. The audacity.
Alafu ni kama alikuwa anataka kupanda tu juu amekuona hapo. Huyu alikuwa vile anataka kufanya huyo.
Nende akatafute watu wenye anacheza nao. Me, I'm not part of those. Mimi sio part ya hiyo group yenye anacheza nayo. Katafute watu wa kucheza na yeye. I'm not part of that group. Imagine kukuja kwa platform ya mtu na kumwambia ni yeye una hey, yawa yawa. Yawa yawa yawa. Ish. Si mko na guts hapa nje? Mko na guts kweli kweli na courage. Anakuja kutuandikia ati atafungua live yake. Mtu mwenye akifungua live anakuanga na viewers 30.
Anakuja kuniandikia eti naenda kufungua live yangu. Enda ufungue live yako my dear. Wasi wako tatu.
Sasa alijua utamtaja, saa viewers wataongezeka, ndio maana alifanya hivyo. Hey, TikTok.
Mm?
Tulikuwa tumetulia mara pum. Yaani tumekuwa attack.
Mambo yao ya nyumba yao.
Hii hata kuachana nao pia ni mboka, ni kujifanya. Mi I can't buy that.
Ah, yeah, it's too much. It's too much. Hata hizo vitu zenye wanafanya ni za uongo tu. It's just things zenye wamecreate. Usibelieve hao watu wako very toxic. Hao watu wako very toxic kabisa. Na ni watu wenye wako willing kufanya chochote na waogopi. Nini tena imefanyika kwa street guys? Kuna vitu nasikia zimefanyika more back. Cindy amekuja live ndio apate sympathy. Apate tu sympathy kwa wenye watamsympathize. Nasikia Peter pia ati alipata accident. Guys, ilikataa.
Na akaleta bibi yake achambe nani mali safi.
Chekesha.
Ah,
Alileta bibi ya chambe mali safi.
ndio approve that hawajaachana.
She. Are you serious?
Yes, it was in the morning. Leo asubuhi.
You mean people are this sad kwa hii app?
Yes.
Mama yo we Karibas, we are in a dark place.
Ukiwekwa kwa nini? Ukiwekwa kwa bracket ya one term. Unaona acha ulete mpoa akutetee. Actually it's sad.
Kwa wengine pia wako na ujinga. Hizo ni ujinga gani surely?
We? Yeah, hapana. It was planned between him and the wife. So, okay, guys, why do you have to go through that? Why do you have to plan something? Kibi, na wife yako for what? Kuomboka?
Na ujue alisha con Safaya. Aliambia Sofia sijui amepata accident, asikii vizuri. Sofia si akamtumia pesa.
Sofia akuwe tu conned. Anapenda sana kumlinga vijana watoto wadogo wadogo wa TikTok. She likes it a lot. Guys, hebu tapuru. Sofia anapenda kumingle na vijana wadogo wadogo wa TikTok. So wacha yeye akuwe conned kabisa. Hiyo ndio inakwanga kitu anapenda sana kukaa na watoto wadogo wadogo kwa TikTok, vijana wadogo wadogo. Hiyo ni kitu Sofia anapenda.
Nashangaa sasa leo asubuhi akikuwa ako mlevi kabisa na huyo bibi yake, huyo Sofia alikuwa anasikiaje after kutuma sijui pesa ngapi?
Na si atarudi kutuma tena, si atakuwa convinced. Kwani kina Peter wamekula pesa za Sofia ya ngapi wewe? How much of her money have they eaten? A lot of it. Na waogopi? Wamezoea kumkula hivyo. So used to it. So wacha waendelee hivyo. Hakuna kitu inanifurahisha eti siendi job leo. We, guys.
Niko very happy. Na kupika chai, nioge, dentist. Niko very happy. Ati video ya demu wa Gulf ameng'olewa kuma na mkono. Guys, mko na maneno nyinyi? Mimi sijaona hizo.
Hakung'olewa. Huyo ni wa Oman, alichomwa kuma na pasi na sijui alifanywa fanywa nini. Nilisikiza kidogo nikaachana naye.
What?
Nilipatikana na bwana wenyewe, lakini mimi watu wanishangaza. Bwana ya watu una shida hii. What? Boss wake ndo alimfanya hivyo.
Sasa place kama Saudi Arabia ni place ya kunini, ya kufanya vitu kama hizo.
Huyo alikuwa Oman. Pia kuna time 2021 wa Saudia pia alifanya ngoma akakatakatwa niko. Sasa huyu ni Oman.
Eh? Wakafanya
Yeah. Huyu wa Saudia kuna time the boss kama ni time ya Ramadhani hivi unapatanga hawa watu kama ni bibi anaendanga kwao, bwana anaenda kwao, yani kila mtu anaenda kwao, masista mnapatana kwenyu, bwana pia ameenda kwake. So huyu bibi hakumwambia akirudi, akampatanga na bwana yake alirudi, tujua usema wako ile tenda kusema nakuja siku fulani. I think maybe the wife alikuwa ameshukwa ama I don't know. Si akapata msichana on the act na bwana yake, alimkatakata vibaya mwili mzima akiwa uchi.
Hey.
Alikatwakatwa vibaya, yani ile it was so disturbing. Kuna mtu hata hawezi angalia picha kama hiyo. Sasa kuna huwa juzi alimkatakata na kisu.
Alimkata na nini?
Yani alikatakatwa mwili ilikuwa hata huwezi angalia na akakufa hivyo. Huo Oman nasikia nimepata hiyo video mahali hao mabloga wakiongea but sijai watch. Ati ni kuchomwa, alichomwa, alifinyiliwa na pia pasi kwa kuma.
Wewe. Mimi nawaambia hata iwe mimi lakini I have to give it up to the ladies wenye wanaenda kufanya kazi Gulf. Nimewapigia mkono. Nimewabebea mikono zangu juu. Mimi hizo nchi naziogopa. Sijui vile mnafanya. Mko na courage manze. Zima nchi zinadhalilishanga watu, yani hata kitu tu kidogo ushadhalilishwa, umesha Nyinyi mko na courage manze. Mimi mademu waenda kufanya kazi Gulf na waogopa.
Alafu je, kitu fani, kuna pia mabosi wengine huku Gulf au ndo wana nini, wanakupeanga ruhusa sijui ulale na bwana yao, sijui hawezi wa satisfy ama ni nini. Like kuna wengine bibi huwa yuajua, lakini kuna ingine ni wewe tuko secretly na huo bwana juu ya pesa. Cause me ndo a friend alinitumania voice za friend wake akimwambia vile mwanaume anampea pesa nini, mpaka namuuliza ogopi kupatwa. Alafu siku hata naibu akisema ati ni kama Waiguru amejua, naona ni kama ameshuku. Na shindo mtu nako na courage ya kusema hivyo na kwa nyumba ya Mwarabu na ni Saudia. Hey, watu wako na roho.
Eh?
Yeah.
Ati anawapatia nini ya kulala na mabwana?
Kuna wengine hata wakifanyishwa interview na wakiulizana kulala na bwana yako ni pesa ngapi. Kuna wengine hao mabibi ni kama wanajuanga, ni kama wanakuwa wamepatia mabwana zao go ahead.
Anasikia hiyo kulala ni ya mkundu, hakuna kitu ingine.
Sasa huo dem kile alikuwa anasema huyo aki voice mtu najua akinitumia hizo voice ananiambia ati alimwambia hata silalangi na ati anamfanyanga tu hand job na kumpea head.
Eh. Mama yo.
Unajua watu wameshazoea kunyonga, sijui I think ni vile huwezi jipata kwa relationship na mtu kama hujamuoa. So ile time unakuanga maybe na feelings ama kwa dole mkianzanga hivyo wanaanzanga hizo makunyonga nyonga zao wingi, alafu lesbianism iko juu pia na ushoga, yani ziko kwa wingi, kwa si rahisi upate mdem tu hivi mu access tu ulale naye hivyo kama hujamuoa, ikuangi hivyo haraka sana sana Saudia, but huku Qatar nimeona kuko different kidogo. But Saudia watu wako na gayism iko juu, na alafu pia ina happening pia kwa families hadi brother to brother, like unapatanga within the family cycle sisi wanafanyanga hizo vitu. Unaenda kufua, unaenda kuchukua hizi malongi zao za white, unapata madamu kwa unashindwa kweli mwanaume ananyesha, unashindwa hizi ni nini?
Ati unapata nini?
Madamu kwa nguo, kwa hizi matrouser trouser zao za wanaume.
So inaonyesha nini hizo madamu?
I think kuna wengine ni kama wana engaging in anal sex na inakuwa between yani maybe brother to brother, si ati mtu wa nje. Hizo vitu zime happen, yeah, zina happening within them.
Oh, Kwa family circle.
Yeah, it may happen a lot.
Eh. Yeah.
Hata wasichana wao kwa vile huwa wanataka waolewe wakiwa vajo, so huwa wanafanya nyuma.
Wasichana pia ulesbian iko juu sana. Kuna wasichana pia, lakini ma friends tu na tu msichana amekuja kwa room amejifungia, like ulesbian iko very high.
Wa. So the girls wana nini nyuma? Ni wanafanya nyuma.
Nyuma hapo kwa girls sijui, but najua wako na lesbianism hapo, sina washuariti. Wanaume ndio najua hivyo sana, kwa sababu wameshazoea kunyonga. Like hiyo ni kitu wanafanyanga. Kuna rafiki yangu ana mara ngapi anafanya nyumba kazi iko na wa vijana tupu na ni watu wazima wazima, lakini hawajaenda, wanaishi kwa nyumba ya mama yao. Mama yao ni divorcee. So ashapatanga mwanaume red-handed akinyonga live hivi. Aliingia tu atakuwa anajua, like they do it. Yeah, they do.
Wanaume nao unyonga, hiyo naye hatujakata. Kunyonga ya wanaume iko normal, lakini sasa hii story ya brother na brother.
They do it.
What?
Wanafanyanga hata makai, yani hawa watu. Kwa utapata watu wengi
Mimi nakumbuka hata tukiwa shule mademu wa Kiarabu na wa Kisomali walikuwa wanasema afadhali wanafanya nyuma wasiguswe mbele, kwa sababu mbele wanatakana wakiolewa wakuwa wako sober kabisa waweza
hata Waswahili sana sana.
so wanafanya nyuma.
Hey.
Lakini hiyo ni ujinga, umefanywa nyuma, umeolewa, ushazoea nyuma. Unajua ukishazoea nyuma ni hivyo.
Hey. Mimi nasema vitu zinatisha hapa. Shocking, shocking, shocking. Sad. Haya. Kitu nasema.
Hata nchi za Uarabuni ndio, nchi ya Uarabuni hiyo lesbianism na gayism iko juu kuliko anywhere else.
Eh.
Very high, yeah. Kwa sababu unajua huwezi pata tu msichana tu hivi umkule, yani kama hujamuoa. So ujue hizo ma rules mingi, alafu bado pia unapata mashule mingi sana sana kama ni za girls ni girls, boys ni boys. Unajua kutoka yani wakianzia upatange, si rahisi upate ma mixed schools. Alafu mtu ako na feelings, body imeanza kureact, unajipata unashikana shikana hapo na msichana, unaona haya kumbe inabamba na mnaendelea tu. Yeah, it's the again is their law. Because most people wanaoleangwa wakiwa virgins, wenye maybe wamejistiri, wamejitunza maybe.
Hajafungua live. Si angefungua live nikanyange sawa sawa leo. Vile niko ni na time nataka niongee before mdomo yangu izibishwe. Izibwe na nini? Naenda kwa dentist. Usiniambie mtukufu rais ameamua kutoa nini, kufungua live. Wala. Wala.
Anaenda kufungua live juu ya nini?
Si ametafuta kitu ya kusema, atasema alipanda tu vizuri kuongea na Beauty, Diana akaanza kumtukana. Si alikuwa anatafuta kitu ya kufungua live.
By the time I was actually asking her, I thought she needed a conversation, but she started being confrontive and then I had to reduce my volume because niko kwa gari. So, oh, thank you, birthday girl. Thank you.
Hata sijasikia Beauty amesema nini.
Mimi nimesikia amesema by the time alim up alifikiria anataka kuhave a conversation, vile alianza kusikia naongea hivyo akalireduce volume juu ako kwa gari na aka kumdrop.
Ah, ah.
I think naye alimdrop, sijajua, sijasikia hapo vizuri.
Ni mimi nilimdrop. Ni mimi.
Hata ako na bahati amedropiwa, hajablokiwa. Shukuru Mungu.
Mimi ndio nilimdrop and I have zero regrets. And akileta tena ujinga hapa tena nitamdrop. Kuja hapa na heshima. Nafikiria hizi ni hizo platform zenye anaenda analambwa mkundu. Na kuna mtu atakulamba mkundu hapa, madam.
Oh my God,
Ela umelevel up.
yeah.
Mm.
Pole D, I know I'm speaking over you because of the noise on my side.
There's no problem. Mimi niko sawa.
Oh, okay. So I'm saying that the moment I brought Angelina up, I thought she wanted a conversation.
Mm.
So when she started getting confronted, then my volume was up, nikapunguza.
Mm.
So I don't even know why she came at me like that. Because of yesterday address to Abundance. Yeah, I had to address Abundance with her fucking poster.
Oh, yesterday uliongea na Abundance. Oh, yesterday you nini? You talked about nini Mrs. Mapunda. Wewe pia unafaa kutupatia nini tujue kwa nini nini anakujia. Mi sikujua ulikuwa umeaddress Mrs. Mapunda.
Oh, jana nilimuaddress. You know what? Hebu mtanisikiza na kelele for a minute. Juu niko tao.
Eh, hakuna shida ehe.
Sasa this is the issue. The last time I wanted to zoom Abundance, niliingia kwa live yake na ile Beauty Nation yangu because me, I usually don't go there with a pseudo.
Mm.
The moment I joined her live, "Hey, Beauty, umekuja kuniwatch.
Mm.
You like listening to me?" I was like, "Okay, I don't want you yelling at me. Wacha nitoke nisiku zoom." Sasa jana vile kulikuwa na story huku kwetu, kumbe they were zooming us.
Mm.
And then unfortunately she made a statement after niseme niki block watu kutoka kwa fridge jana. Then she made a statement, she was like, una yeye anapenda kupiga history ya Abundance kushindanga.
Ati huyu na yeye huo?
Yeah, what's her problem with, sijui kwa nini huko akiniambia na ringa, sielewi. I'm like, what makes you think I posted?
Wewe na wewe unamwai nini?
Zubeida mute. Zubeida.
Zubeda ndiye ako na kelele.
So
Wacha ni mute.
Eh.
haina shida. So that's where the problem started. I was like, so hata by the mara ya kwanza nilisema let's not even address it, tulikuwa na AC. But then after a minute I was like, maybe I'm gagging some people to express themselves.
Mm.
Nikafungua mic and I was like, is there anybody who wants to kanyanga Abundance? Nobody was willing to kanyanga her 'cause watu wako na business na yeye. Nikachukua mic and I was like, "Abundance, just leave me alone. So likataa nisizoom kwako, kwani na zoom kwangu? Kwa una feeling kama huwa naringa?
Mm.
Is it about the creativity?" Now this is where Angeline came in. And I was like, is it about my creativity or the posters I put? Because ile poster ilikuwa hapo ilikuwa ya Ella ya birthday. Na nakumbuka nikimake hiyo announcement nikiongea kuhusu watu kwenda kwa fridge, I was announcing the birthday as well.
Mm. Mm.
So I announced, nika announce birthday, afu nikasema kama shida ni creativity yangu, we cannot be the same. Platform yangu kwa green screen yangu kuna poster nimetengeneza na mikono yangu.
Mhm.
I am just creative. It's a weakness. There's nothing I can do about it. Yeye ameshinda akiweka hiyo poster ya Angeline yenye inakaa kama fucking shit. Hapo ndo Angeline aliingilia.
Mhm.
So I don't even know why Angeline is coming at me because of a poster. Of course that poster was fucking shit. I'm not sorry about it.
It's ugly. It's difficult to look at.
It's difficult to even know if it was a presidential whatever poster. I mean, come on. Have you seen the billboards? Mtu mwenye hata afadhali ile ya Githaiga. At least inaonyesha Githaiga picha yake na kakala na kazima manapo chini. I mean, like, wacheni ninyamaze, wacheni nimalize shughuli yangu nirudi kwa gari nirudi home. I'm here for like 15 minutes.
Mm?
Take the mic, guys.
Wacha ni so hiyo, oh, kumbe hiyo ndio imeleta issue. Haya. Unaona hii ndio uzuri ya kuongea because mimi sikujua hiyo ndio ilikuwa problem.
But that poster was not looking good. It wasn't. Angeline, you and I both know that that poster was just a sketch.
Even the owner of the poster herself does not look good, so wanafaa kuimprove poster na looks za mwenyewe wakitengeneza a better poster. That's how it's usually done. When someone is difficult to look at, you improve their looks on a poster. Unaona? Especially ukiwa na hairline yenye inaanza kwa kisogo, inakuwa improved polepole hivi kwa maposta zako. Mm?
Yeah, so hapo ndo issue ilianza. If at all watu wanajiuliza, oh, kwa nini Angelina amekuja, ni juu ya hiyo story ya poster ya jana. Anyway, kama kuna recording watacheza tu, no problems. Wacha ni mute, niko na kelele mob.
Chekesha.
Alternatively, if they don't want to, because people don't really like blogging those kind of stuff, especially here, I will retrieve the live.
Si alisema eti anaenda kufungua live yake. Alisema ati anaenda kufungua live yake. Beauty anaenda ati anaenda kunini? Kufungua live yake. Si afungue tu. Nani anahusu nani yeye?
Nani Angeline? No, it's okay. Si hata akifungua at least akipata watu wanaweza fanya ile marketing yake ya president. I mean, a win is a win.
A win is a win. For sure a win is a win.
Yeah, because I rightfully had to address the issue. Like, Abundance yenyewe amenifika kwako. Like, mimi mnyamazia mara moja, but I'm like, I don't, mpaka kuna siku alikuwa ananicompare na Titoke. And I was like, haikuwa nataka tena kwanza kunipiganisha na platform nyingine. Ai, it's too much bana.
Na msiniangalie sana.
Hakuna maringo. Kila mtu akona vile anafanya vitu zake. You know, if you like to do your things in tatters, me I like to do my things orderly. That's just the difference. Ye mwenyewe ako Kenya kama mimi D.
Wow, si unakafiga eh?
Anafanya biashara. Oh my God. What is that? Ngoja ni kuexpand.
Eh?
Uone vizuri. Allah! Wait, what did you do to your legs, your thighs?
Why? What is it?
How did you lose all that?
But I've always been losing. You remember I've been going to the gym so diligently.
No, before weight loss. You see those other photos of you? The ones that, you know, kumbuka ile siku tukionyesha mguu hapa
Oh, what's up with them?
kwa green screen here.
Mm. The jeans is a bit tight on my tummy. I need to take it out.
Oh my God, that weight loss journey, it worked. Tena considering you're heavily pregnant right now, aki it worked.
Hey, you Mm-hmm. Thank you.
Imagine sahi, imagine Diana sahi mimi ni mnono kukushinda.
Yeah, unajua hata hajai kukuona hivyo full.
Mbwa wengine. Alafu kuna mambo wengine bado wanamuita kapunye. Aki watu ni wazimu. Na ndio wamenona hata kumliko.
Nakwambia from tomorrow morning narudi gym. How comes? Yaani utanishinda kiaje? Si accept that. Hey.
Di, unatakana, unajua nilikuwa nataka kuuliza nini? Sasa nimepata right way kuiframe. Like vile ulifanya hiyo weight loss. Mapaja, si unajua vile mapaja ziko na hizo nyama zikimwagika. Like did you go like tighten it? Like how did you do it? Because on the tight it looks so smooth. Lakini simwambie Angelina ngoja nifike nyumbani ndo anifungulie live jamani, ndo nimsikie vizuri. Hebu wambieni Angelina nisubiri kidogo nikomboka.
Msinyamaze.
Msinyamaze.
Unajua mi nilikuwa nashangaa huyu Angelina amekuja nini, kumbe ni hiyo story ya jana. Sasa ndio na understand.
Yeah, nilisahau
Ni hiyo ya jana.
hiyo story ya jana, hata nilikuwa nimesahau.
Watu wanafanya biashara Nairobi. Nyi laleni laleni, wacha niwaonyeshe watu wako live huko natafuta biashara, nyi mko busy mna address watu. Wacha niwaonyeshe.
Tablet. Iko na biotin ndani na vitamin C. Iko na biotin ndani na vitamin C.
Watu wako kazi.
Collagen.
Thank you so much, birthday girl. Ella, and congratulations for leveling up. Yaani ume level up tu hivyo.
Nani mwingine ako na swali, guys?
I think ana adresia kwa YTK, nataka kusikiza.
Za Beauty kama anataka kusikia.
With her. Actually, it was something very positive. Sasa mimi nilipofika pale sikujua kuwa Beauty hayuko. And nikapanda. So I just said hi to everyone. Hi Warembo, I would like to talk to Beauty. And then Diana Rose said, Beauty hayuko. No, I told her, but then I said, because I knew that they could start now to crowdsource and I just said, and this talk is just between me and Beauty, so I kindly request all of you to just give us the time to discuss. And then Diana Rose just comes up and tells me to call Beauty on her phone. I don't have Beauty's number. And then I told her, look, I don't have her number. I just want to talk to her. And then she told me, go and send her a DM. I'm like, I'm at her platform. This is Beauty's platform. She's like instructing me. I told her, you're not Beauty's mom. So just let me talk to Beauty. And then she, you know her style.
Hakuna rekodi.
Hata sijui, you know her style, Diana Rose, she has nothing else, nothing of substance to say to me, especially to me, she cannot say anything because she's got nothing of substance that she can say to me.
Too busy. I don't have your time. I know you've been looking for a way of getting attention using my name. Sorry. And I'm not in a competition with you. Umesikia? Unakuja kwa platform kuambia watu nimekushinda na masomo, nimekushinda na uko karibu kuniambia vile umenishinda hata na mamboro zenye umetombana nazo. Mjinga. Mwanamke mjinga. I'm not in a competition with you, so stop coming on TikTok to parade what we are competing against. Who has ever said I'm competing with you? I'm not in a competition with you. Compete with yourself. Taka taka. Sina time yako. That's why I dropped you, because you were coming here to start a conversation with Beauty and she wasn't here. Umesikia? And you were told she's not here na una insist unataka kukaa kwa platform. Ati alafu tena unataka kucontrol platform, unatuambia eti conversation is between you and Beauty. Kwa hivyo sisi ni mazuzu tukae hapo. My dear, kama unataka Beauty mpigie simu. Ni mimi ndio nimekudrop. Enda uka publish another book vile nimekudrop na utembee from forum to forum ukiyap about your achievements. Stupid woman. I don't have time for you. Still dreaming about talking about Kenya in terms of GDP. Kenya has a bigger problem than your big mouth. Huh? I have been successful with my startup. If you've been successful with your startup, why do you have women's fridges kwa nyumba yako? Umeshika fridge za wanawake kwa nini? And you are successful. Umechukua fridge za wanawake mpaka masufuria za wanawake ulikuwa unashika ati juu unawapatia loan.
Ati and you are successful. Mimi I'm not in your league. Umesikia? And never ever think that one day I'll sit in a forum ati tuende one on one na wewe. I don't go on one on one with white worshippers. You wanted an opportunity to use my name ndio watu wa kuwatch, eh? There you have it, my dear. Enjoy yourself. Umepata nafasi sasa.
Yeah. Because akipanda alikuwa anataka kuongea na Beauty.
Igaragaza.
Sasa mbona anasema ati hamwezi have conversation? Conversation imetokea wapi between you and her?
It wasn't about me. Yes, she wanted to talk to Beauty.
Akwende huko na conversation zake.
Na nikamwambia Beauty hayuko hapa and she can do it privately if she needs to.
Akwende huko na one on one zake.
Hakutosheka na hiyo. Eh? Anakuja hapa kujifanya. Ati oh, she abuses me, she insulted me. Ati anakuja kuandika ati face me. Nikuface kwani uko na mboro nikalie? Jinga. I'm not in a competition with you. Beauty, ulikuwa umeniuliza swali lakini nilikuwa na mgeni hata singekujibu. Oye. Paul, what were you asking about my thighs and all that? Eh? Wacheni Madam President wa TikTok anini arant. My team.
Hata nafikiri hayuko karibu.
Anatafuta timu yake ikuje msaidie kutoka kwa WhatsApp, ikuje msaidie kuongea. Nimesikia mtu hapo akisikia uchungu akisema eti why do they give her so much power? Which power, guys? Which power do you give me? Mm-hmm. Imagine, can you imagine? Huko ndiye amepata strength yake huko kwa bibi ya mvuvi. Mm.
I don't do that, darling. I don't do that. I delegate. Yes, of course. I don't do such things.
Enda
My hands, I don't do that. I delegate.
upige kelele huko.
My team was supposed to come up for me, share the live, pray for me.
I don't have time for you. I don't have time for you. Tap tap, msaidie.
I don't do such things.
Weka picha yangu hapo ikupatie viewership.
Sorry. Sorry. Madam Lola, Madam No Life Plan.
Weka nini? Weka hapo, weka.
I don't do such things. And if it's answering you, I'm just gonna answer you on my own.
Nobody cares about your answers. At least not me. You can yap as much as you want.
Answering you, I'm just gonna answer you on my own.
Yap kabisa mpaka 19 Timbuktu.
Qualifications, unifiki na miaka, I'm 5 years older than you. Unifiki na uzuri, unifiki na chochote.
Ah, ah, na kushinda na kisogo. Nywele yangu haijaanza kwa kisogo.
Haunifiki na urembo, haunifiki na academic qualifications, haunifiki na miaka, haunifiki na chochote.
Nywele yangu Uko mrembo.
And this is why you cannot face me. You cannot talk to me.
Oh yeah, weka twang nini? Don't use the twang too much. You need to people to need to hear what you're saying.
So,
Reduce twang kidogo. Mimi nakwambiaga hawa wanawake wanakuanga vichwa pomblo. It's so hard to deal with them. Ati unifiki na urembo. Unaongelelea urembo na nywele yako imeanza kwa mkundu yako. Surely your own hairline starts from your anus. Na unasema eti unaongelelea urembo. Tengeneza hairline first. Mm? Alafu unakuja hapa kuambia watu ati urembo. Mimi I'm responding to you because umeanza mambo ya urembo na kujibu vile uko very difficult to look at. Ile screenshot yake yenye mdomo yake ilikuwa wazi iko wapi tumwekee hapa? Yenye ilikuwa unaonyesha meno yake ni kama ni meno zimewekwa juu ya nini Big G. Eh? Vile alikuwa amekwama kwa screen. Ajiangalie vile anakaa before aongee. Aone vile alikuwa anakaa. Omera dhi mondo mon manang'o lundi go nang'o lundi. An aonge time mar nang'o lundi guogni.
bado haunifiki.
Iko beyond.
Ujinga yako is beyond me. Siwezi fikia ujinga yako ya kukuja kutangaza hapa my network on strangers on TikTok.
Kwani
Ai, hapana, siwezi fika huko. You are right for sure. I can never ever come to TikTok.
tumerudi primary school.
Yes, ndio tumerudi.
Tumerudi primary school, tunaulizana mambo ya urembo ati unishindi na figa, unishindi mimi na miguu mzuri.
Hey, you are imagine ako educated.
Mimi I'm even surprised. Sasa TikTok, if everyone on TikTok paraded their academics on TikTok, people.
Kwanza wacha ni nini? Wacha nitoe hii kitu. Hiyo ndio alikuwa anataka.
Kila kitu, academic qualifications, the job that I do,
The job that you do, the qualification that you have, the husband that you have, the house that you are building.
you know,
Nye, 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 nye. Whitewasher. My friend, if you are educated, you need to understand success, my dear. Success is you being able to coexist with others and use your brain in a way that does not harm other people, which you lack. Umesikia? Uko educated and you are here talking about women's appearances.
children. Leave my family alone.
Success is in character and humanity.
Yes, success is in character. That's why you can never see me uttering.
Umesikia? Ndio maana wewe uko na low IQ, unakuja kudisplay makaratasi za banki yako kwa strangers on TikTok.
I'm too rich for that. I'm too rich for your blood.
That tells you that your education did not help you. You went to school, you claim you're educated, but you are myopic. You are a brainless twat. Umesikia? That you want to become a president in Kenya while you have no idea, you don't even have, you are not in touch with what happens in Kenya as a country. You are educated and you keep talking about physical appearances. Ati eti nimekushinda na urembo and you are educated. Who talks about physical appearances if they are educated? Allah? And I'm responding to you because you started it. And that's why I've insulted you with your physical appearance, because you started talking about physical appearances. Ati nimekushinda na miaka, as if that is an achievement. Seriously? Hey, senior citizen. That is your burden. Take care of it. Start planning towards your retirement. I'm not in that era. And don't ever compete with me. I'm not your age mate. You're my mother's age mate. Umesikia? Hao ndio wanawake unafaa kucompete nao, kina Zipporah Kitonyi, not Diana Ross. Umesikia? I am not a person you should be competing with. Let me compete with my age mates. I'm not your age mate. So you sitting there telling me the way you are more educated than me, sijui nini nini nini, it's very foolish. I'm not your age mate. Me, I have a lot to achieve. I'm still young. Umesikia? Woman with white savior mentality. Hey, taka taka. Biti, hebu tufika kwa nyumba haraka tuongelelee ile story yenye tulikuwa tunaongelelea. Hata umefanya nimeongea na hii chokora na sikuwa nataka kujibizana na hii chokora. Ah, chokora mapipa. Nakuja paliniko ati anajaribu mimi I wrote this woman off ile time ya kina kupendwa raha. That's why I never even respond or even talk about or even kukaa naye kwa platform. Juu nilirealize hiyo time ako na akili ndogo. That's the time I wrote her off. Alafu the people she hangs out with, mtu mwenye anakaa na mtu na kina abundance kwa platform. People with zero IQ. Ati anakuja hapa kuniongelesha, ati anaja kuniambia juu academics and she hangs around with Eva K. Hala. Otia nyonene dhi mondi yue dala iwinjo. Mama mzee, enda upumzike. Mimi sio rika yako. Anza kushindana na kina Zipporah Kitonyi. Hiyo ndio ligi yako. Wamama wakongwe, hapo ndio huko. Mimi mtu asiwahi kukudanganya ama ufikirie mimi Diana Ross naweza fungua my special live kukuaddress. Wewe ni chokora bwana. Hata uende shule mara ngapi bado utakuwa chokora. You will always be a chokora to me because of what you did to vulnerable women. And that is how I will always see you. It will not change. Umesikia chokora? Na nimemaliza kuongea na chokora. Mimi sasa niko naenda kufanya vitu zangu. Na usiwahi compete na mimi. You are not my age mate. Let me compete with my age mates. Umesikia? Senior citizen. Compete with your age mates, not me. Kwa hivyo I'm not in a competition and I'll never be. And I never will be in a competition with you. So stop pulling it and stop pushing it because it's not gonna happen. Tafuta retirement plan pole pole.
Kabisa night leo mano wiye ng'ich be aduoke mana nikech an gi time. Mano chokora mok onego aduokrago kata dichiel.
Like myself and you. I don't want to involve Beauty in this. She's a young lady. Leave her out of this.
You wanted to involve Beauty.
You are 40 something, I'm 40 something.
Sunflower, don't zoom. Listen. Wacha nikwambie.
I talk to older women like me who are in their 40s.
Wacha nikwambie Sunflower. Huyu mwanamke alikuja hapa ku attack Beauty. That is what she came to do. That is what she came to do. Then she realized she can't do it. So wacha kumzoom akae huko ajiongeleshe. Na kama inawezekana mumtapie huko apate viewership kidogo. Takataka hii. Me I'm done with you chokora. Abaki hapo kama anaongea huko. Exactly.
Comment section mnaniua hapa hivi. Haya, simuongee, hakuna kitu ingine ya kuzumzumu huko kwa kina nani tuwasikie.
Eti Poxi umesema tuenda wapi?
Ni kwa kina Menes kuna kelele. Kwa not Menes, anaitwa nani huyu kijana?
What's up, everybody?
Intimidation bullshit, motherfucker. What the hell? Eh, what? I'm so wewe ni mjinga sana.
Leo hadi niko na feel kwa live ya meme angalia penye namfanyia.
Anyway, I still love you ladies.
Mawa.
You know me the one. Mwah.
What's up?
Mm-mm. Kwa anamalizia ile mambo alikuwa ameanza. We,
Ameshamaliza ile vitu alikuwa naye.
we, I'm educated, I have a degree.
Hii crew ya nani? Hii crew ya kina Beauty kwa mkome, mnafaa kuongea, komeni. Ah ah. Mnabie baje?
Tunaendelea kunini, tuna digest.
Mna digest masomo.
Tumepigwa msomo, tumepigwa msomo na El President.
Mwanamke mjinga.
Aki, let me tell you, and this I am saying with all the love in my heart, a degree is nothing to brag about. This I'm saying it from the deepest part of my heart with all the love, because there are so many degree holders who cannot even use those degrees.
I think pali alikuwa I think pali alikuwa anatoka watu wa kusoma, so I think imemshtua.
Ni ukweli, ni ukweli. We understand. Mm. Sahii hata mama fua Nairobi wako na degree. Nani ana degree Kenya? Nani?
Nakwambia hii TikTok, tembea utaona watu.
Lakini these people should understand that there's a difference between being educated and being learned.
Hey, how are you? Thank you so much for bringing my groceries. Mm-hmm.
She's more educated than me. It is okay.
She's educated, but she's not learned.
No, she's more educated than everybody on TikTok. Come on.
And how does her education bring us food on our tables?
It is okay. Let her be educated. Ay.
In this
Ana madeni amekopakopa mapesa huko kabisa, alafu akaweka hizo pesa, anaambia watu alikuwa na wakopa 50,000, 200, 150, 30, anawaambia wanaandika agreement eti hiyo pesa watalipa in terms of land, like ati anawaambia eti ako na hiyo land yake ya 200 acres, so walipe deposit, eti anauza land 1 million. So most of the people that she conned na akachukua pesa kwao walikuwa wanampatia pesa based on the fact that wameandika agreement ya kuuziana land na watalipa polepole na wametoa deposit. So what happened is that she did not show up to sign the part of the agreement even after she was sent for the money. Na wale watu walienda waka find out land haiwezi kuwa subdivided.
How to obtain it? Ah,
Anacheza na watu Kenya.
Yep.
We?
sasa wale watu walinunua shamba kwao wakiwa na Emachichi. Mnakumbuka Emachichi na Lady Jacqueline wakiuza mashamba?
Any of you, nimemwambia kama kuna mtu yoyote kwa TikTok amenunua shamba kwa Jacqueline, better go and cancel that agreement. The earlier you do it, the better. Jacqueline on paper only owns 15 acres of land. The rest, there's a caveat and she cannot subdivide it. Neither can she sell it. That was issued from the courts to her. She knows. Unasikia?
Eh.
Kashosho kakora. Hey.
Ikashushua.
Mi najua rafiki yangu Jacqueline alienda mpaka kwake kwa nyumba kumwomba pesa.
Huo shosho.
What? Na vile
Si amesema she has money, she is not that bad off.
Jacqueline has no money.
Amesema anaombanga tu ya shule, si yake yake. Yeye ako na pesa, yeye ndiye analipa walimu na pesa zake.
Jacqueline does not have no money. Nimekwambia.
Aki si
Mm?
watammaliza hii Kenya. Guys, amekuja na mioto. Yaani unatoka majuu na ushajiingiza kwa madeni, ushaanza kusumbua watu.
Quote on quote, alisema she is a rich bitch.
Yeah, nilisikia hivyo.
Hebu sikia.
You counted like
Anyise ni ok, no, just wait. Obiro mong'isa ni loche idhi usi because pesa
Yeah.
koro ka en 150.
Unasikia?
Wow.
She amechukua pesa za watu wengi. Nao watu wanaenda kukuja hapa TikTok. Chai ya Jacqueline nafungua weekend. Umenisikia? So watakuja wa present nini zao hapa na ma evidence. Na kuna wengine wenye wameamua wanaenda kumkamata.
Ndio maana Jacqueline alikuwa anasema Peter, usiniharibie jina, unataka ni wawe huku.
Oh, no. Saa hii mnaona vile anajificha kwa makiosk, anakimbia madeni. Hiyo kutoroka, ametoroka nayo nyumbani, anatoroka madeni because anafuatwa. Kuna watu wenye ako na pesa zao zenye hata ule mama mwenye alimfanyia survey ya land anamfuata na mapolisi,
Ndio maana amehama huko kwa mlima, amerudi town eh?
anam-owe 700,000, anam-owe 700,000 hajamlipa.
Mi hata kama niko na nyumba, niko na shamba, siwezi rudi nifunge virago zangu hapa niende Kenya kama sina pesa zangu. Mi nimezoea soft life. I'm not gonna struggle in Kenya, trust me. It's not gonna happen. I won't go anywhere near that area before I have safety enough.
Wairimu na wewe utukome, we ni sudo. Ati myself I'm taking her to the court, pesa zangu atarudisha. Jacqueline alichukua pesa zako wapi Wairimu?
Anataka tuongee. We, hebu.
Alitoa pesa zako wapi na wewe? We, hapa tunaongea na evidence. Si, usikue kama Jacqueline mwenye anabweka ati alipatiana pesa.
Fire Warrior. Good job. Fire Warrior jana alikuwa na finya hapo comment section.
Ulinunua shamba wapi? Hebu panda. Yes, by the way, she always thinks ako untouchable. Jacqueline ni mwizi. Ulinunua Ndhiwa? Ulikuwa na agreement? Ulimpatia pesa ngapi? Tuandikie hapa. Ulimpatia pesa ngapi? Na simuongee nyinyi watu, mnajimute hivyo kwa nini mnanipatia baridi hivyo? Mnikome.
Zi, tunangoja ajibu.
Ulipatia Jacqueline 300 Wairimu.
Hebu panda hapa.
Ama ni wale walinunuaga ile wakati Jacqueline alikuwa anauzia watu wa 100K.
Ngoja, Wairimu. Wairimu. Ebu panda. E, nani ebu vuruta huyu Wairimu? Ebu mvurute.
Nimemuinvite.
Umemuinvite? E, panda ndio hiyo umevurutwa upande hapa juu juu. Hakuna haja ukuje utype jina yake hapa chini na uwezi ukapanda juu. Umekuwa invited, accept, upande juu tuambie.
Aha, ni wale watu wa mahadithi Diana. You know we are going to court soon. Hata kama unaenda court soon, si tuambilie tu evidence kama alikuwa.
And if you're going to court, you can't talk about the reason why you're going to Koma, my dear, sisi tunaelewa hizi vitu.
Why should I like unasema ukweli si upande juu we nawe basi.
You've been invited. If you're saying the truth, just come up.
Ni story tu hizo dis. Hakuna smoke hapo.
We madam, kwani Lady Jacqueline ni mtu wa kuogopa?
Sisi hatu
Panda hapo juu ongea, hakuna kenye atakufanyia.
Sisi tuna deal na evidence. Huyu hata anaweza kuwa Jacqueline Ombewa mwenyewe.
DJ anakuanga hatari.
We cheza, we cheza tu. It might be herself, Jacqueline herself.
Lakini Lady Jacqueline si amemisbehave huko Kisumu.
Ai, huyo sahi ako wanted.
Ana hizo pesa anakopanga ni za nini? Za kupaka rangi shule.
Mara sijui analipa walimu, mara lori yake imekwama, mara sijui nini. It's just story after story.
And do you remember when I said Lady Jacqueline kwa nini anaita hii shule ya free school and she's struggling to make both ends meet? Just ask the parents to pay something. Wambo, wacha nikupeleke Shakahola.
Oh, unakuja hapa badala ukae polepole na sudo unatolewa na sudo yako juu ya mdo mrefu.
Imagine, why do you risk your sudo? And me, I'm telling you guys, mi nao ukiingia kwa block list yangu kutoka.
Mimi sio Kapunye, Kapunye ni Ombewa. Ombewa ndio Kapunye, mguu yake mmoja ni kilo 30.
Ile siku alichukuliwa video, ile story ya Peter K vile alienda kwa ile kanisa, Lady Jacqueline alikuwa anakaa kama balloon. Alikuwa amevaa sweater na kale ka dress.
Hebu
What?
nitafute nione.
Eh, ile dress yake ya firirinda. Unajua karibu niseme huyu mama ako na nini, ako na kidney failure.
Eh.
Unajua watu wa kidney failure ndio wanafuranga hivyo. Kai,
Ai, la.
alikuwa amefura vibaya, alafu
Eh, by the way unajua anakaa kama ka balloon.
wakamshuka pisi zingine za blonde na ni mweusi yeye ndani. Eh, Jesus. Hebu mama arudi tu London, atateseka huko.
Enyewe. Eh, by the way, jana Lady Jacqueline felt the way it feels to be body shamed. You know? Alisikia vile mtu anasikianga. Unani? Ebu unmute Diana Rose, nisikie waliweka caption ni gani, wimbo gani?
Hii video tunasambaza Homa Bay.
They don't have a clue, no.
Hii hapa inaenda Homa Bay. Hii hapa inaenda Homa Bay.
Aki Ankush ndo ameweka hiyo wimbo ya They Don't Have a Clue. Ay, aol. Aol. Hey, Lady Jacqueline, nakumbuka Lady Jacqueline akiniambia, "Beauty, you're stupid. There's nothing that you know. Nothing at all." Oh, hi wake.
Speaking of Ankush, speaking of Ankush, huyo Ankush atakuja kujiingiza kwa shida ingine enye hata wahi jitoa. Nimeona huko amepost ati president wa South Sudan amekufa na anaipost tu bila hata kuconfirm.
Niliona hiyo. Guy,
Anaenda tu anarokota vitu zake zingine na anapost tu. Ha.
hey.
Lady J alinitusi hiyo siku. Beauty, you're stupid. You don't know nothing about nothing at all. Nothing. Hey, thank you mama. Hey, alinikanyaga kweli kweli Lady Jack. Kasema siku yako itafika Lady J. Siku yako ilifika jana. I've been waiting. Nilikuwa nikiangalia from a distance tu. We, hebu acheni kusema Lady Jacqueline ni lele. Sasa she's a married woman na kuna kiosk. Koma. Lady Jacqueline si wa mrengo tena guys. She's married. She has a husband. Actually juzi alikuwa anasema "Hey, Baba Coral is worried."
Kiosk yenye alikuwa anafukuzwa jana naambiwa anapiga kelele. Kiosk yenye alikuwa anafukuzwa jana akiambiwa anapigia watu kelele, asonge kwa kona.
Hapo kwa kiosk. Juzi akatuambia, ah, Baba Coral is worried. Worried about what, Lady Jacqueline? Worried about Baba Coral is not worried about nothing. It's okay. Ah, watu si mnapenda chai. Wametoka wapi watu 492? Tulikuwa tuko watu 160 hapa. Mnapenda chai? Siku ya jana ikifika. We, Lady Jacqueline alinitusi hiyo siku. We, nilikuwa hata niko kwa bathroom naoga. Nikatoka hivi nikapata nimecharazwa kweli kweli. Kanyamaza nikasema sawa tu. Siku yako inakuja. Ui, ah. Uzuri ya TikTok, kila mtu anakuanga na siku yake. Hi Connie. Diana unatafutia recording ama unafanya nini? Yaani Diana hapo labda tunaongea na mpoa wako. Ai, hii guess siamini watu. Siamini watu. Siku inako kwa sauna, Live ako vacation, Diana Rose anachat na mpoa wake, serikali labda ako zake. Hebu unmute dini nisikie soundtrack.
Zote ongezea wako na wapoa wao.
Mimi najipikia guys.
Hata mi napika AC.
Huyo ndo mwenye anaita watu kapunye. Mguu yake moja ni 30 kg. Unaona hiyo mguu?
Every day I need the Burundi of every day I need the Burundi of Jesus.
Mguu moja size 48. Mimi sidanganyangi, unaona? Ana hata viatu ya kutosha.
Every day I need the Burundi of Jesus. Because there is a good, because there is a good.
Size 48.
Every day I need the Burundi of every.
Eh, yes.
We, hebu tafuta ile ako na trouser ndio utashangaa. Ah, Liv, ulikuwa unaniuliza najipikia nini na chicken breast, spinach kidogo aside.
Ah, Liv umesema nini?
Nimesema hata mi napika.
Eh, unapika nini niambie ndio nione kama nitatamani.
Ngoja Liv, kuna kitu ulisema. Inanihusu. Liv,
Mimi napika beef stew, sukuma na ugali.
Nami.
Tena kavagara ya Kenya.
Hey, bas, hapo sasa.
Tena kavagara ya Kenya.
Liv, Liv.
Yes?
Kuna kitu umesema ati nyie hapa juu wote ni mko na wapoa.
Yeah.
Unajaribu kuniambia nini Liv?
Ah, koma kama una wako elekajiwe.
Guys, I'm officially recruiting. Too many applications. Nimechoka kukaa kwa hii guest, mi ndo sigo. Sigo. I'm tired. Nitaingia market very soon guys. Hawa watu wako kwa guest, I don't trust them. Hawa. Lazima uwaiteite kidogo. Unaona vile watu wanakarangiza huko kwao kunanukia vizuri. Najua sasa kwa Queen kunanuka kuku, kwa kina Liv ni beef. Mimi pia ninukishi kwangu sasa.
Mimi kwangu kuna nuka ondoyo ni twa twa twa.
Eh, we
Walichangia jana kitu kama 100 and something.
tena.
Wamama kuna pesa hii TikTok.
Yeah.
Wamama, lakini
Ala.
Na kuna mama sijui alisema namlipia rent, I don't know for how long. So
Hii funga kamera kama unalala if you're sleeping.
Aliambiwa aende akakae Diani.
Wacha wa nini? Wacha wapangie Cindy na King Master nyumba, kwani ni kesho?
Let's keep tapping, guys.
Beauty.
Aliambiwa aende akaishi Diani akakataa.
Yeah?
Sasa tutafanya aje? Ni nini ulikuwa unataka kuulizia? Because sasa hapa naanza kushtuka.
Kuulizia nini di? Oh, ama Diana anaongea na mtu mwingine. Yeah, tuko tunaongea kuhusu nani? Anaitwa nani huyu King Master? King Master sasa watamchangia mpaka sio pesa ishatosha yeye kusettle down. Aki wa kwani you guys don't learn, like you don't see through things. Anyway, it's your money. Eh, we. Hey, it's your money, hurt your pocket too.
Lakini Beauty, na wewe leo asubuhi ulikuwa umelala ama ulifanya nini ukaanguka kwa wenyewe?
Oh, by the way, una
Ukupendi mpaka ukapandishwa guest.
Ui, hata by the way, wacheni niwaambie, nimejipata magazeti kwa guest asubuhi saa 11. Ah, mimi nilitoka kwa JB, I think nilianguka and then maybe nilishtuka nikapata sijui I don't even know kama mi ndo nilisend request ama nilikubali invite, I don't know. I don't know how I found myself there. I didn't hear no shit. The only thing nilisikia tu ni phone call ya Diana. Nikashangaa, ah, kwani Diana ananishtua, JB ananiita ama? Kumbe ni saa 11 mtu wangu, 5 sijui 14. Nashangaa Diana Rose. Ah, I'm like, Diana rarely calls me. I mean, 5? Okay, wacha
Ilikuwanga 5 in the morning your time.
5 eh?
Bado
Yes, my time.
Hebu imagine kuna watu hiyo 5 walikuwa wanakucharaza.
ulinifikia.
Ah, kwani they don't sleep at night?
Sasa hapo ndio
How many coins do they have overnight? Like even if wataka overnight? Unless mi ni gamer. I can't stay overnight. Hey, we unless nacheza games kama mwiti. Mimi, we I love my sleep. Oh. Haya, nikashangaa kumbe nilikuwa nacharazwa. Woi, aki wangejua hata sikusikia anything. Nilishtukia tu. Ndo Diana ananiambia wewe uko wapi? Namwambia guys, mimi nimelala. Kwani what's going on? Ala, wacha tu. Abigail pia alijaribu kunicall, hiyo simu ilikuwa silent. Sikusikia. Anyway, nilianguka huko bahati mbaya. JB ako wapi? We JB. And by the way, all roads are leading to TikTok Got Talent on, pardon?
Mtandao varsity. Mtandao varsity.
Yeah, to mtandao. Alafu on Friday we have something else going on. Inaitwa Laugh nini? Hiyo jina imenitoka, itakuwa kwa JB. Is it gonna be on Friday night? Wale wenye wanakumbuka. There's another thing that's gonna be happening at JB's platform. I think it's Friday night. Diana, ukiweza ukikumbuka hebu niambie. Oh, kuna just a minute. Guy, nimepika kila kitu. Sasa nimebaki kupika nini hao? Eh, mnapika nini guys? Apart from hao watu kwa guest hao, kwa guest hao ni wadosi hao. Hizi chakula za wadosi guys. Wenye tuko Kenya, hebu kujeni hapa. We Hao How much do you guys pay for labor? Mkinini mnalipanga labor pesa ngapi mkishukwa?
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.